Wa The Rain Media, karibu tena kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Nyuma yako ni mazoezi ya Azam FC wakifanya mazoezi yao kuelekea mchezo wao wa Muungano Cup, mchezo wa robo fainali dhidi ya KVZ, mchezo ambao unaenda kupigwa kesho majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Kama unavyoona, au ni Azam FC wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo huo. Nikumbushe tu Azam FC kwenye msimamo wa ligi ya NBC wako nafasi ya tatu, KVZ na wenyewe wakiwa wanafanya vizuri kwenye ligi ya Zanzibar. Kama unavyoona tayari kikosi cha Azam FC kimeshaanza kufanya mazoezi yake. Angalia program za mwalimu kwa ajili ya kuwavaa KVZ visiwani Zanzibar kutoka kwenye marashi ya karafuu, na hicho ni kikosi kizima cha Azam FC. Ukiona pale wachezaji wote nyota wa Azam FC, Himid Mao midfielder wa Azam FC, kama unavyoona Lawi Akaminko ni sehemu ya kikosi ambacho mwalimu anachoanza nacho mara kwa mara. Na mwalimu Ibenge leo namnukuu kwenye mkutano na waandishi wa habari alisema kuwa hataki masiara, ni fulu mkoko Azam FC. Kama Azam FC akipata ushindi dhidi ya KVZ hapo kesho na Young Africans leo akapata ushindi dhidi ya Mwembe Makundi, basi vigogo hao wawili wanaenda kukutana tena kwenye hatua ya nusu fainali ya Muungano Cup ambayo yenyewe inatarajia mshindi kati ya KVZ na Azam FC na mshindi kati ya Young Africans na Mwembe Makundi. Atakayeshinda pale anaenda nusu fainali, na Azam FC tayari wanajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanapata matokeo dhidi ya KVZ. Kikosi kizima cha Azam FC hicho kikizidi kufanya mazoezi yake kama unavyoona mtazamaji wa The Rain Media, na zidi kukupa update mbalimbali kutoka visiwani Zanzibar. Tuko Zanzibar, tumetia kambi kwa ajili ya kuhakikisha kile kinachoendelea tunakupa update mbalimbali za kimichezo kwa ajili ya roho yako na nafsi yako na macho yako kuwa angavu zaidi na kupenda picha angavu ambayo inatoka hapa The Rain Media. Kama unavyoona mtazamaji, bado ninakupa shots za mazoezi kuhakikisha kuwa unaangalia kitu ambacho ni kizuri kama unavyoona mtazamaji wa The Rain Media. Hao ni Azam FC, matajiri kutoka jiji la Dar es Salaam. Matajiri tayari wanafanya mazoezi yao hapa. Nikumbushe tu msimu wa 2025 2024 Azam FC alishia kwenye hatua ya pili kutoka mwisho kwenye michuano hii, huku bingwa mtetezi akiwa ni Young Africans ambaye yeye alishinda na kutoa taji hili la Muungano Cup.